Ebana, filamu inaanza miaka 20,000 iliyoweza kupita katika bara la Ulaya. Hapa tunaona wanaume wakiwa katika mawindo. Wanaume hawa bwana walikuwa wanaongozwa na bwana mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Tau. Lakini mawindo ya siku hii ya leo, mmoja kati ya kijana ambaye alikuwepo katika kikundi hiki, mtoto huyu ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Keda, kwa bahati mbaya aliweza kuvamiwa na mmoja kati ya mnyama, na kipindi ambacho baba yake alikuwa amepigwa na butwaa, bwana huyu mnyama alirudi mkuku mkuku na kumbebelea mtaalamu wetu Keda na kwenda kumtupa kwenye maporomoko. Bwana, baba mtu alibaki amepigwa na butwaa na huzuni ikiwa imemtanda sura yake. Na imekuwaje basi mpaka kijana kama huyu kuweza kuongozana na hawa watu wazima? Lakini pia hadithi yao ikoje? Hapa ndipo tunapata flashback ya wiki moja iliyoweza kupita. Tunafika kwenye kijiji kimoja ambacho kilikuwa kina raia wachache. Kijiji hiki kilikuwa kinaongozwa na mwamba mmoja aliyekuwa anajulikana kwa jina la Tau, na ili kuweza kujiandaa na msimu wa baridi, watu hawa walikuwa wanahitaji kwenda kuwinda chakula ambacho kitawasaidia katika msimu mzima wa baridi. Lakini kipindi hiki cha mawindo, Mr. Tau alikuwa anahitaji kwenda na mwanae ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Keda, kwa sababu alikuwa anahitaji aweze kumwachia kiti cha uchifu. Hivyo hapa alikuwa anahitaji kuanza kumzoesha baadhi ya mambo ili aweze kuwa mkakamavu. Lakini mke wa mtaalamu wetu Tau aliyekuwa anajulikana kwa jina la Ro aliweza kumwambia ya kwamba kwa sasa aweze kumwacha, kwani mtaalamu wetu Keda kwa sasa bado ni mtoto mdogo. Hivyo alikuwa anamuomba mume wake aweze kwenda naye kwa safari nyingine. Lakini mzee aliweza kukomaa, hivyo hapa akamchukua mtaalamu wetu Keda pamoja na kijana mwingine na kisha kuianza safari ya kwenda mawindoni. Baada ya kuweza kutembea umbali mrefu, bwana, leo hii aliweza kukutana na mmoja kati ya rafiki yake wa zamani, ambapo hapo aliweza kuunganisha nguvu na kuiendeleza safari ya kwenda mawindoni. Lakini katika safari yao bwana, kila sehemu ambapo alikuwa anapita kulikuwa kuna alama, na alama hizi bwana zilikuwa zimewekwa na mababu zao toka enzi na enzi, ambazo zilikuwa zinaweza kumsaidia mtu endapo atakuwa amepotea kurudi nyumbani kwa urahisi. Ebana, na katikati ya safari huyu mzee akaendelea kumpatia mtihani mwanae, ambapo leo aliweza kumpatia mtihani wa kuweza kuchinja nguruwe pori, lakini Keda sababu alikuwa ni mtoto wa mama, ebwana, aliweza kushindwa huu mtihani, ndipo mzee akaamua kuweza kummalizia yeye mwenyewe. Na katika usiku huu wa leo, kipindi ambacho alikuwa amekaa wakipata chakula cha jioni, kwa bahati mbaya rafiki yake na Keda aliweza kupitiwa na mnyama mkali. Hii ikaanza kumtia hofu mtaalamu wetu Keda na kutambua ya kwamba kumbe sehemu anayoelekea ni hatari zaidi. Ebana, asubuhi na mapema watu hao waliweza kufanya mazishi kwa kupanga mawe ya kuashiria ya kwamba sehemu hii moja kati ya mtu wao ameweza kupoteza maisha. Baada ya kuweza kufanya mazishi, safari iliendelea. Ebana, na safari yao iliweza kuwafikisha katika kilele kimoja cha mlima kwa ajili ya kuweza kufanya mawindo, ambapo hapa akaanza kuwavizia wanyama ili kuweza kuwakamata. Na kama utakumbuka tukio hili ndipo ambapo tulipoianzia filamu yetu. Hivyo hapa tunaendelea na kitasa chetu. Baada ya yule mnyama kuweza kumbeba mtaalamu wetu Keda na kwenda kumtupa chini ya kilima, ebana, baba mtu alibaki amepigwa na butwaa huku akilia kwa huzuni kubwa. Lakini kwa bahati nzuri ebwana, baba mtu baada ya kuweza kuangalia alifanikiwa kuweza kumuona mwanae akiwa amekwama katikati ya hiki kilima, lakini alivyojaribu kwenda kumsaidia mtoto wake aliweza kuzuiliwa na wenzake na kuambiwa ya kwamba sehemu ambapo alipo Keda kuweza kumfikia na kumsaidia ni kazi ngumu sana. Watu hao bwana, kwa kuwa wanyama wengi tayari walikuwa wameshaanguka chini ya ule mlima, hivyo hapa wakaweza kushuka kwenda kuandaa ili kuweza kuwachukua na kurudi nao katika vijiji vyao. Lakini mtaalamu wetu Tau alibaki juu ya ule mlima akimlilia mwanae, na hawa wataalamu baada ya kuweza kuchukua mboga ya kutosha walirudi katika ule mlima wakimsubiri kiongozi wao aweze kumaliza kuomboleza ili waianze safari ya kurudi kijijini. Asubuhi na mapema siku iliyofuata, mtaalamu wetu Tau aliweza kukubaliana na matokeo, hivyo hapa aliamua kuweza kufanya mazishi ya mtoto wake pendwa Keda na kisha kuianza safari ya kurudi katika kijiji chao. Ebana, baada ya Tau pamoja na wenzake kuondoka hii sehemu, tunamwona Keda anapata fahamu na hapa anaanza harakati za kuanza kujikomboa kwa kujaribu kushuka kutoka katika hiki kilima, lakini kwa kuwa tayari mguu wake ulikuwa umeshavunjika mmoja, hivyo hapa kazi ya kuweza kushuka ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wake, lakini aliendelea kujitahidi, na kwa bahati mbaya ebwana, mvua kubwa ikaanza kunyesha, mvua ambayo ilipelekea maji kuweza kujaa ile sehemu ya chini. Hivyo hapa mtaalamu wetu Keda akachukua uamuzi wa kuweza kujiachia kutoka pale alipokuwa mpaka katika yale maji. Keda anakuja kupata fahamu akiwa chini, na baada ya kuweza kuamka mguu wake ambao ulikuwa umevunjika kwa sasa ulikuwa unaanza kuvimba. Hivyo hapa akajipa huduma ya kwanza kwa kuweza kunyosha katikati ya mawe, kisha akaufunga na miti Na kuanza safari ya kurudi juu ya kile kilima. Na baada ya kuweza kurudi sehemu ile, bwana aliweza kukuta kumbukumbu yake. Hii ikamfanya kutambua ya kwamba baba yake pamoja na wenzake wameondoka akijua ya kwamba tayari mtaalamu wetu ameshapoteza maisha. Keda hapa ikambidi kuanzisha harakati za kuanza kurudi katika kijiji chao. Ebana, mtaalamu wetu akiwa safarini ya kurudi katika kijiji chao, kwa bahati mbaya njiani aliweza kuvamiwa na kundi la mbwa mwitu, lakini kwa bahati nzuri aliweza kufanikiwa kukimbilia juu ya mti, na katika harakati zake za kujikomboa bwana aliweza kufanikiwa kumjeruhi mmoja kati ya mbwa mwitu, na mbwa mwitu wengine walivyoona mwenzao ameweza kujeruhiwa waliweza kuondoka na kumuacha. Ndipo mtaalamu wetu Keda alipomwonea huruma huyu mbwa mwitu na kuamua kumchukua kwenda naye katika pango na kuanza kumsaidia kutibia lile jeraha lake. Ebana, mtaalamu wetu Keda akiwa pamoja na yule mbwa mwitu katika lile pango, kipindi ambacho alikuwa anaendelea kumtibia mtaalamu wetu aliweza kumchukulia uangalifu sana huyu mbwa mwitu kwa kuweza kumpatia chakula lakini pia maji. Hii ikampelekea huyu mbwa mwitu kuweza kumpenda sana mtaalamu wetu Keda, na hata baada ya mbwa mwitu yule kuweza kupona jeraha lake, kipindi ambacho hata ye mwenyewe mguu wake tayari ulikuwa umeshapona, hivyo hapa akawa anahitaji kuweza kuondoka na kumwacha huyu mbwa mwitu aendelee na maisha yake. Lakini mbwa mwitu huyu bwana akaamua kumfuata mtaalamu wetu Keda, na Keda kwa kuwa alikuwa hana rafiki, hivyo hapa alikuwa hana hiana zaidi ya kuweza kukubali urafiki na huyu mbwa mwitu. Bwana, hakika urafiki wao ulikuwa ni mkubwa sana, kwani hapa wakaanza kushirikiana kufanya mambo mbalimbali ikiwemo kuwinda, lakini pia hata kufurahi muda mwingine. Mambo haya yote kipindi ambacho alikuwa anatokea, watu hawa walikuwa wanaendelea na safari, na hapa mtaalamu wetu Keda akafanikiwa kuweza kumpatia jina huyu mbwa mwitu, ambapo hapa aliweza kumuita kwa jina la Alpha. Na safari moja wakati wa usiku, kipindi ambacho mtaalamu wetu Keda na Alpha alikuwa wamekaa, ghafla kundi la mbwa mwitu liliweza kufika pale, lakini Alpha aliweza kusogea kwa mbele na kwenda kuwasalimia. Na baada ya Alpha kurudi kwa mtaalamu wetu Keda, Keda alitambua ya kwamba ile ilikuwa ni familia yake ya mwanzo ambayo Alpha alikuwa nayo. Hivyo hapa akamruhusu Alpha aweze kurudi kwenye familia yake ili yeye aendeleze safari ya kurudi kijijini kwao. Na baada ya Alpha kuweza kuondoka, mtaalamu wetu Keda aliendeleza safari, lakini kwa sasa tayari msimu wa baridi ulikuwa umeshaingia. Hivyo hapa kwa wakati huu bwana kulikuwa kuna baridi la kutosha, lakini hii mtaalamu wetu Keda haikuweza kumvunjisha moyo wa kuweza kufunga safari kurudi nyumbani. Na safari moja, kipindi ambacho alikuwa anaendeleza safari yake, alipofika kwenye mto ambao ulikuwa umeganda kutokana na barafu, aliweza kuona kundi la mbwa mwitu likila mahali, na baada ya kuangalia vizuri alifanikiwa kumuona Alpha. Lakini mtaalamu wetu kipindi ambacho alikuwa anamfuata Alpha, kwa bahati mbaya aliweza kudumbukia kwenye huu mto ambao ulikuwa umeganda na barafu, na kipindi ambacho alikuwa na struggle haelewi ni jinsi gani ataweza kupata msaada, Alpha aliweza kufika pale na kumsaidia mtaalamu wetu Keda. Hii ikawafanya tena mtaalamu wetu Alpha pamoja na Keda kuungana kwa mara ya pili na kuendeleza safari ya kuelekea kijijini kwao. Wakiwa njiani, bwana alifika sehemu moja ambapo alimkuta mtaalamu mmoja akiwa ameganda kutokana na barafu kali nje ya tenti lake, ambapo hapa mtaalamu wetu Keda alifanikiwa kuweza kuchukua upinde pamoja na mshale kutoka kwa huyu mtaalamu kisha kuendeleza safari akiwa pamoja na Alpha. Bwana akiwa anaendelea na safari, ghafla mbele yao uliweza kuvuma upepo ambao ulikuwa unakuja na vumbi la barafu ambalo lilipelekea kundi la fisi kuondoka mbio mbio kuelekea katika upande ambao aliokuwepo Keda pamoja na Alpha. Hapa ndipo mtaalamu wetu Keda alichukua uamuzi wa kuingia kwenye pango moja yeye pamoja na Alpha, lakini walipoingia mle ndani, bwana aliweza kuvamiwa na mnyama mmoja ambaye alikuwa na asili ya chui mweusi. Ebana, Alpha alijitahidi sana kupambana na huyu mnyama, lakini Keda kwa kutumia upinde na mshale ambao aliokuwa nao alifanikiwa kuweza kumuua huyu mnyama. Lakini mpambano huu bwana ulimwacha Alpha akiwa na majeraha ya kutosha katika mwili wake. Lakini hapa baada ya kuweza kukucha asubuhi na mapema, Keda pamoja na Alpha alianza safari, lakini kwa kipindi hiki wote walikuwa wako hoi, kwani kutokana na baridi ambayo mtaalamu wetu Keda ilikuwa imemuingia kwa sasa alikuwa anakohoa damu, lakini pia hata mtaalamu wetu Alpha kutokana na yale majeraha kwa sasa naye alishindwa kabisa kutembea. Hapa ndipo mtaalamu wetu Keda alichukua uamuzi wa kumbeba Alpha na kuendelea na safari. Na baada ya kuweza kutembea umbali mrefu kidogo, mtaalamu wetu Keda aliweza kuchoka na kuanguka chini, lakini akiwa pale chini aliweza kukumbuka maneno ambayo mama yake alikuwa anamwambia baba yake usiku mmoja kabla ya wao kuweza kuondoka kwenda mawindoni, ambapo hapa mama alikuwa anasema ya kwamba anahofia sana mwanaye asije akapoteza maisha kutokana na umri wake kuwa mdogo. Maneno haya mtaalamu wetu Keda alimfanya kuweza kuinuka na kumbeba Alpha kisha kuendelea na safari. Na baada ya kuweza kutembea kwa muda kidogo, bwana anafanikiwa kuweza kufika kwenye kijiji chao, mikononi mwake akiwa amembeba Alpha. Baba baada ya kuweza kumuona mwanaye aliweza kufurahi sana pamoja na mke wake, na kipindi ambacho sangoma wa kijiji alivyokuwa anamtibia Alpha alifanikiwa kuweza Kumsaidia Alpha kujifungua watoto. Bwana, watoto wao waliweza kukua chini ya uangalizi wa mtaalamu wetu Keda pamoja na Alpha, na kwa sasa hiki kijiji bwana, kila ambapo walipokuwa na kwenda kuwinda walikuwa wanaongozana pamoja na hawa mbwa mwitu. Hapa ndipo tunafika mwisho wa picha yetu ya Alpha, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa kupata vigongo vikali kila siku.